Wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Serikali ya Mapinduzi ina azma ya kuleta maendeleo Zanzibar na ajira kwa vijana. Ameyasema hayo katika uwekaji wa jiwe la msingi wa flyover ya kwanza katika mkoa wa Mjini Magharibi. Dr. Mwinyi amewashukuru kampuni ya CCEC kwa ujenzi wa barabara za ndani na nje pamoja na ujenzi wa flyover kwa kufanikisha kwa kiwango kinachotakiwa.
Kwa mara ya kwanza katika visiwa vyetu hivi tunajenga barabara ya juu. Pale ninaposema kwamba tuwe tuna uongozi wa kuacha alama, na kusudia haya, hii ni alama ya kudumu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuyafanya haya ambayo tuliwaahidi wananchi. Nimesimama nikitambua wazi kabisa kwamba hali ya hewa si rafiki, na leo ni siku ya Ijumaa, ni lazima tumalize kwa haraka, na kwa maana hiyo nina maneno machache sana ninapenda kuyasema kabla sijahitimisha. La kwanza ni shukrani. Kama nilivyosema, watu wamefanya kazi nzuri. Wizara hii ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi nawapongeza kwa dhati kabisa kwa kazi nzuri wanaoifanya. Wamesema hapa tumeshavuka ahadi tuliyoitoa katika ilani ya uchaguzi mara nyingi mno. Mabarabara yanajengwa kila pahali, madaraja yanajengwa kila pahali kama alivyosema Dr. Khalid hapa. Sina haja ya kuyarejea, lakini tutambue tu kwamba yale tuliyoahidi tumeyatimiza muda mrefu, tumeshayavuka, na sasa hivi tunaendelea kutekeleza yale ambayo hata hayamo tena kwenye ilani ya uchaguzi. Ni hatua ya mbele zaidi. Kwa hivyo niwashukuru wizara na watendaji wote kwa kazi nzuri mnayoifanya. Kipekee nimshukuru mkandarasi wetu huyu CCECC kwa kazi nzuri anayoifanya, kwa kweli anakwenda kwa wakati tuliokubaliana. Niwashukuru mshauri elekezi na wafanyakazi wote wa wizara hii ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi na taasisi zake zote, kwa kweli wanasimamia vizuri, wanafanya kazi nzuri. Hongereni na asanteni sana. Ndugu zangu, kuna wale ambao kazi yao kutupa majina. Sasa leo ninasema watakuwa wamepata jina jipya hapa.
Dr. Khalid Salum Mohamed, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, amesema mkoa wa Mjini Magharibi ni mkoa ambao umepata fursa kubwa ya maendeleo ya miundombinu ya kisasa yenye viwango vya kimataifa.
Ndio hili hapa. Kama mabarabara ndio yanajengwa hivi sasa katika nchi yetu, tunajenga barabara karibu kilomita 897.2 Unguja na Pemba, kati ya mfumo wa barabara tulionao rasmi wa 1344. Ni kazi kubwa, haijawahi kutokea. Lakini mheshimiwa, kama ilivyokwisha kusemwa, leo unaweka legacy, ndio flyover ya kwanza katika visiwa vya Unguja na Pemba, na imesadifu kwamba ni mradi wa kwanza unaowekewa jiwe la msingi katika sherehe za kutimiza miaka 61. Hayo mimi sitakuwa na mengi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa naye keshasema kwamba mbali ya daraja hili na flyover namba 2, lakini pia Mheshimiwa Rais ameshatuagiza kujenga daraja litakalounganisha Chwaka na Charawe. Lakini hivi sasa tunajenga daraja la kilomita 2 linalounganisha Uzi Ng'ambwa na barabara yake yote ya kilomita 8.7. Mheshimiwa, umeshafanya kazi kubwa na watu wote tunaona. Aliyokuwa anajisingizia hawezi kuona, huyo sasa ni shauri lake. Kazi umefanya zaidi ya ilivyotarajiwa. Ndani ya ilani kulikuwa na kilomita 196.7, wewe unajenga kilomita 897.2. Tumpongezeni sana Mheshimiwa Rais.
Naye Naibu Katibu Mkuu Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Makame Machano Haji amesema ujenzi wa flyover umeanza tarehe 1 mwezi wa 12 2023 Na unatarajiwa kumaliza tarehe 20 mwezi wa 3 2025 na umegharimu dola za Kimarekani bilioni 19 na elfu 11.
Rasmi kukamilika kwa flyover hii itapelekea kwa kiasi kikubwa kupunguza msongamano wa magari katika barabara zetu katika makutano ya Mwanakwerekwe na kupunguza ajali za barabarani sambamba na kuweka njia za watembea kwa miguu. Pia kutapelekea kutengeneza mazingira mazuri bora na kupunguza usumbufu kwa wagonjwa, walemavu, watoto yatima na watu wenye mahitaji maalum kwa kujenga miundombinu hii rafiki na ya kisasa.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa ameiomba serikali kujenga daraja katika eneo la Bububu Skuli na kuweka kivuko katika eneo la Darajani pamoja na ujenzi wa daraja Malindi mpaka Mwangapwani.
Wa flyover hii sote tunafahamu Mheshimiwa, ndani ya mkoa wetu tuna watu 893,167 wapungui. Mheshimiwa, sasa hivi ndani ya mkoa wetu wa Mjini Magharibi private car ambazo zimekuwa registered karibia 4504. Ni idadi kubwa sana ukitizama na ratio ya population tulio nayo. Lakini mheshimiwa, tuna gari za abiria zilizokuwepo tu ndani ya mkoa wetu mbali zinazotoka vijijini karibia 1260. Lakini mheshimiwa, tuna bodaboda ndani ya mkoa wetu mpaka juzi ni 21,000. Lakini mheshimiwa, kama haitoshi, kuna zile pikipiki tu za kawaida ndani ya mkoa wetu karibia 1028. Ukiangalia usafiri huu ni mkubwa sana mheshimiwa. Wananchi wa mkoa Mjini Magharibi wanakushukuru sana kwa kutujengea flyover hii ya kwanza ndani ya Zanzibar ambayo leo inaweka historia inayoenda kuondoa congestion ya maeneo haya ambayo yalikuwa yanatusababishia congestion kubwa, na hasa kwenye eneo hili la Mwanakwerekwe na Uwanja Amani. Mheshimiwa, wananchi wanakushukuru, wataendelea kukuombea kwa Mwenyezi Mungu na wewe uzidi kupata siha na afya. Mheshimiwa, ombi la wananchi Mheshimiwa, kwanza wanakupongeza kwa kutujengea si tu flyover na barabara hizi zinazoendelea kujengwa kilomita 101.9 kwenye maeneo tofauti zikiwemo na feeder road, zile barabara za ndani. Mheshimiwa Rais, ombi la wananchi wanakupongeza kwanza kuwajengea barabara za ndani nyingi sana, tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Wameniambia Mheshimiwa, ikikupendeza, chini ya wizara yako hii makini inayoongozwa na Dr. Halid, kama hizi barabara ziko nyingine tukizifanya one way zitapendeza sana kupunguza maeneo ya congestion za chochoroni. Na Mheshimiwa Rais, ziko baadhi ya barabara tunaweza tukaenda tu tusilazimike kurudi. Mheshimiwa, hili lilikuwa ni ombi la moja kwa moja kwa wananchi walioona ikipendeza kwa baadhi ya zile barabara za ndani, lakini tuweze kufanya hivyo.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Mjini Magharibi, ni mimi Rayyan Hamadi Faki wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.